La Ligi Kuu Soka Tanzania Bara limefungwa rasmi. Msimu wa 2020-21 umesign out. Wakulia wamelia na wakucheka bado wanaendelea kucheka. Nimetembelea Shinyanga, juu ni pamba na chini ni ardhi ya almasi. Licha ya utajiri huo mkubwa, kuna masufuria ya mchele, kuna mashehe na mapadre wakisoma misa ya mwisho kwa Mwadui FC. Wameshuka daraja wakiwa na alama 19 pekee, wakiondoka na deni la mabao 49. Asanteni na kwa heri ya kuonana. Safari yangu mpaka kanda ya Ziwa mjini Misungwi, ilipo timu iliyokuja kufanya mageuzi makubwa. Nasikia imefanyiwa yenyewe mageuzi. Gwambina FC tayari ametuaga, katuaga na alama zake 35, katuaga ikiwa ilikuwa ni moja ya timu chache zenye viwanja vyake. Wametuaga sasa, tunasubiri mzee Mnyeti ataamua nini juu ya ule uwanja. Alisema atafuga nini pale. Wabeja sana. Asanteni kwa kuja Gwambina. Nimefunga safari mpaka ardhi ya Mgoni le, mashamba ya mpunga yamenawiri. Watu wa Mbarali wamenipokea kwa upendo sana. Hapa kwenye bonde la Mto Sangu hali si hali, kuna vilio. Yule Ihefu mwenye basi zuri na mipango mingi wameshuka daraja, wameshuka wakiwa na alama 36 na deni la mabao 18. Kweli Ihefu wameshuka kweli, palipo na miti mingi hakuna wajenzi. Ndaga fijo nkamu, kwa herini. Nipo Idodomia katikati mwa nchi. Jambo afande, naomba hapa niseme kwa tahadhari kidogo. Jamani, JKT Tanzania imeshuka daraja, ila kwa bahati mbaya tu walijitahidi sana. Wameshinda mchezo wao wa mwisho dhidi ya Mtibwa, ila haikutosha. Hilo shuka wamelikumbuka wakati kumekucha. Wametuachia alama 37 na tukiwadai mabao 14 maafande. Wamesema kama tunahitaji tuyafuate jeshini watatulipa. Asanteni maafande, kwa heri ya kuonana. Nimetoka huko kwenye matanga na misiba mpaka Mara kwa Mheshimiwa Ally Hapi, na waona Biashara United, wanajeshi wa mpakani, wao ndo wanalinda mpaka wa top 4 VPL, wanaenda zao kimataifa, nafasi ya 4 na alama zao 50. Wakuria wanasema kazi za wanaume msiwape wavulana, eti wanawasalimia wanadaa wala mahindi na chumvi. Tukutane kimataifa, obligado obligado, wanajeshi wa mpakani. Nipo zangu Chamazi hivi sasa, nimetaabika kufika hapa. Daladala nimepitia dirishani na konda kasema daladala ni kama kanisa, halijai. Ndiyo kama ambavyo Azam FC ilivyopenya na kushika nafasi ya tatu ya VPL pale juu na alama zao 68. Miguu ya Prince Dube itukuzwe huko, Idi Naldo aandaliwe pasipoti yake huko. Azam wale kimataifa, kazi nzuri na kubali. Nipo zangu Jangwani, wananchi wanasema wana watu, watu ndio hao sasa. Nafasi ya pili kwenye VPL, utawaambia nini wananchi na alama zao 74? Nafasi ya pili wametulizana pale. Tuanze salamu za pongezi kwa nani? Kwa wawekezaji, mwenyekiti au mzee Mpili? Hongereni sana wananchi. Sasa mwendo ni kupanda pipa, twendeni tukazijaze nyingi, ili ikiwezekana mwakani naye KMC apande ndege. Nyie mnasemaje wananchi? Hongereni sana. Tayari mitaa ya Uhuru na Msimbazi nimesimama hapa, na waona wamama na vijora, na waona mabrazameni na selfie stick, na waona wazee wametuni redio ya watu wanamsikiliza mngoni Alex Luambano akisema Simba ndiye bingwa msimu 2020-2021. Kisha Mike anapitisha kwa Edgar mwana wa Kibwana, anasema show nzuri ya watu watatu wa juu, Boko, Mugalu na Kagere. Njenge anasema ni Clatous Chama. Kiemba anasema timu nzima. Yule Privashayo anasema ubora wa uwekezaji wao. Farhani anasema Aishi Manula mtoto wa Morogoro na mikono salama. Hongereni Simba, ila la nne mfululizo sasa, champions champions.